Afadhali tumekukuta.
Mhm. Lete habari.
Yaani tumekutafuta ujue.
Sawa.
Yaani ujue, yaani tumekutafuta kuanzia asubuhi.
Pole jamani.
Tunauliza maswali huko njiani.
Unapita huko,
Mm.
Maswali.
unakutana na wanauliza maswali.
Mm.
Sifa Sifa.
Eh.
Unapita huko, unakutana na wanauliza maswali.
Mm.
Sifa Sifa.
Maswali gani? Mhm.
Hadi tunashangaa kabisa.
Wanasemaje?
Yaani nashukuru Mungu nimekukuta.
Ndiyo.
Tumekukuta.
Ndiyo, mlikuwa wote mnaongozana.
Yaani huu mguu, hii miguu ni ya kwako.
Tulikuwa wote kabisa.
Tumekuja kwako tukuulize maswali kadha wa kadha.
Jamani. Karibuni sasa.
We ndugu, yaani unachanganya vichwa watu sana.
Mm. Kweli ya mimi.
Kabisa.
Hebu nikae kabisa.
Yaani unachanganya vichwa watu, si ndio?
Nikikaa hivi.
Kwa kweli.
Kuna nini sasa?
Sisi ni mabinti ujue, alafu na wewe ni binti,
Ndiyo, nawajua. Kuna nini?
unachanganya vichwa watu sana. Da Sifa wewe.
Mimi nawachanganyaje jamani?
Haya, kuna ndugu mmoja tumetoka nyumbani tukasema tuendage kanisani.
Kwamba kuokoka na Mm. Mm, mm.
Tusi jamani, akaanza kusema jamani, tuseme subirieni subirieni.
Mm. Dada utachoka, kaa tu vizuri, jiachilie.
Akasema subirieni kidogo niwaulize.
Eh. Eh.
Hivi Sifa ni mgonjwa?
Eh.
Si ndio?
Mhm.
Si ndio mlisema?
Ametuuliza maswali tena mengi kabisa. Ametuuliza kwani yani ana shida gani hivi mchungaji wao ndo anafanya asiolewe au yani nini kinafanya yani kwamba ni mgonjwa au ana shida gani nyingine?
Alafu akasema kuna clip aliwahi rusha.
Aha. Mm.
Alisema kwamba Sifa yeye hajawahi kuwa na mahusiano.
Mm. Mm, mm.
Cha kushangaza.
Mm.
Yawezekanaje kabisa?
Alafu inakuwaje?
Yaani hatuelewi elewi kabisa.
Yaani tunashindwa kuwajibu vipi?
Mm.
Mtu hajawahi kuwa na mahusiano,
Mm.
Na wala
kuolewa hataki.
Eh. Kwa hiyo wanasema katakuwa kagonjwa ya Bwana.
Anasema ni sadaka ya Bwana.
Eh.
Basi huyo mtu ni mgonjwa.
mgonjwa au kuna shida
Unaona?
Ah.
labda kuna nini nyuma tuambie.
Basi huyo mtu kama huyo bora waulize ambao najua mtakuja mtaniuliza mtampelekea jibu.
Ndio.
Mimi ili wazo kwanza, wazo la kusema nafikiria nataka niwe sadaka ya Bwana. Mimi kwanza nilikuwa na tamaa. Sijui nisemeje. Ndio nilikuwa na sababu nzito ile. Unakuta kuna mtu ukimfikiria, yaani nilipokuwa wakati na mtu akisema ni mgonjwa, ambapo nakuja kusema kuna muda akili najiuliza kama labda nitakuwa mgonjwa kweli. Mimi mbona mimi siona binti mwenye mtazamo kama huu kirahisi rahisi au kabisa kabisa. Nikifikiria haraka nasema nilipokuwa jizini basi wewe sio mgonjwa wewe. Kama kuna mtu unamfikiria una mdownload, yani unahisi ni kama umempata sasa. Kwanza unakuta umelala. Unakuja kushtuka usingizi umepotea ghafla, unamwaza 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 unamwaza.
Unaizumu ile picha, unaizumu.
Unamzoom, unamzoom, yaani unamzoom na mdownload unamweka hapo.
Yaani utazania, hadi ndo
Ni kama umeolewa naye tayari, umelala naye. Kumbe ndoto au ni hisia tu nimejiambia.
ni mawazo.
Sasa ningekuwa mgonjwa nisingekuwa na jizini.
Kwa kweli.
Mwe, hali ilikuwa mbaya. Acha kabisa. Nirudi sasa. Baada ya kuja hapa kanisani nikakutana na wokovu ambao kwanza nikakuta kuolewa sio kipaumbele.
Ndio.
Wachungaji wengine, kwanza nilikuwa kwa yule mchungaji yule simtaji, binti yake akawa ameshumbiwa. Mchungaji anavyosema, sitafikiri sio mtoto wake. Imefika tule vipapatio. Sijui nini. Sasa najiuliza, sasa mchungaji huyu ni mtoto wake, anajifunza nini kwake Mungu wangu? Maneno ya ndani kabisa ya aibu ambayo huwezi kuyarudia. Sasa nilipokuja hapa nikajua ndio hivyo hivyo. Nifika kuta mchungaji wazo la kuolewa sio kipaumbele. Alafu
Na ndio maana yani tangu harusi ilifanyika sijui mwaka gani, imepita sijui miaka
2020. Miaka mitatu.
Miaka
4 3.
Mitatu.
mitatu imefika. Harusi ya nani? Antiguru?
Ili kanisa wa mabinti wamelupila.
Kwa hiyo lazima wajiulize hivyo watu. Lazima wajiulize. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuja kunisaidia ni baada ya kukuta mimi nimekuja nataka tu kuolewa, ila kuolewa hapa kanisani sio kipaumbele.
Yaani wewe Dasifa, ngoja nikuulize.
Mchungaji akawa anasema
Kwa hiyo wewe ulitoka huko ukaja hapa ukawa una mawazo ya kuolewa.
Yalikuwa mengi sana, sio?
Mengi mengi, yani mbona huyu kama huyu, sawa huyu hapana, huyu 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 angalau huyu angalau amekosea kapointi yake.
Huyu kidogo.
Sasa kingine unakuta leo umemwona huyu, kesho yu mwingine, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa mwingine.
Kesho mwingine wale tupia kule.
Sasa unajiuliza mwe, sasa katika hawa sasa basi nani sasa yupi?
Yupi?
Kwa hiyo ikafika mahali afu sasa nakuta shetani bwana. Ikafika mahali nakuta kama huyu kama kumbe baba anaona, anajua. Baadaye akaja akasema, akafyatua kamtego fulani. Sema mzee sasa.
Kandege kameteleza sasa. Nasema kandege kamefyatuka kwenye mtego. Basi akafyatua kale kamtego. Nikabaki sasa najiuliza sasa hapa nimejulikana mimi Sifa sasa. Mtu tu ni mcha Mungu. Sasa namchaje Mungu? Basi ikawa ni piga nikupige, ngumi zinapigwa vita. Sasa nirudi kwenye pointi yangu. Mimi mwili wangu ulikuwa na hali mbaya sana. Ila ni Mungu kufa kabisa kabisa, ni kurupita kabisa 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 kabisa. Huko sijafika. Ila ndio maana na
We, Dasifa, ila hatua uliopo ni kubwa sana.
ndio maana nasemaga hivi, katua ka utulivu nilikuwa nako.
Yaani kumbe ulikuwa una mawazo ya kuolewa.
We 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 we.
Kweli Mungu yupo katika dunia hii.
Mama, nilikuwa silali mimi. Alafu sasa mimi kwa akili ya kijinga ambayo shetani aliweka, sidhani kama kuna kijana ningeweza kumtarget yani avuke.
We Dasifa, unaongea ni ya kweli Dasifa wewe.
Ulionaje?
Maanake hizo story tunaweza uzisikia huko nje huko.
Na ndio maana
Usipite huku Sifa. Usipite huku Sifa.
ndio
Usipite huku Sifa.
ni kweli. Ndio maana nimetangaza kwamba mimi sitaki kuona na Yesu. Ndio maana watu waliongea sana, we Mungu, we si nini, we hawakuamini, yani kama namna za kunivunja moyo ili niailishe, sababu mtu anajiuliza we, huyu mimi nimeshapiga mahesabu kwamba huyu kuna mwingine alijazaga fomu ya kunichumbia, alivyo umri wake sio alikuwa miaka mingapi, sikumbuki kama aliandika.
Hawakuamini unachokiongea Mm. Usiolewe. Inawezekanaje?
Nadhani kwenye kipengele cha umri sikumbuki kama baba alikiandika, ndio nitapitia vizuri fomu ya upande wa kijana. Sasa yule mtu nimejaza umri wangu, alo alishtuka. Ha, kumbe ni kadogo tu. Mimi najua mkubwa. Basi sasa hata kama amenikataa lakini bado atapata, angenikubali ningemchukua sawa. Lakini kumbe mdogo, lakini napo angejua tuko sawa, tungevutana kidogo. Kumbe kwa hiyo yani ni vile ambavyo kumbe ukichukulia yani wokovu ukiushika vizuri utakuweka vizuri. Basi nitoke huko nirudi. Kwa hiyo kinachofanya watu wajiulize na kujua kwamba labda mimi nitakuwa mgonjwa, mimi siwakataa, yani sishangai kuwa na mawazo ya kujiuliza uliza kwamba nakuwa mgonjwa sijui nini, kwa sababu ni vigumu sana. Mimi mwili hali nilikuwa nayo mwilini ilikuwa mbaya sana, lakini Mungu amefanyaje? Amenituliza. Alafu sasa cha kushangaza, baada ya sio mtu ambaye nimepitiwa na nimekuwa na mahusiano kwamba nimesema naolewa na Yesu, yani nimezidi nasema mimi vijana amenichosha mimi naolewa na Yesu. Na pamoja na mapambano kwa zilikuwa zinapigwa, unamtamani unageukia huko unajifanya hujamuona shoti.
Unakutana mwingine.
Na kutana mwingine shoti za hapa na pale, ila sema kwa jina Yesu, kwa jina Yesu nitakuja mpaka nije niolewe. Yesu mpaka nije niolewe. Sasa wakati ambapo sijafika kule mpaka nije niolewe, wokovu kaja kunidaka hapo hapo. Kwanza niwasomee kitabu kizuri hapa ambacho kitakuwa kipatanisho.
Na
Ukiuliza maswali mengi juu ya Sifa, mwambie kitabu asome mwenyewe. Ni Mathayo 19, wakianza mstari wa 10 itakuwa vizuri zaidi. Nasema hivi, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe akiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. 12 anasema hivi, maana wako matoashi waliozaliwa na aliyotoka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi.
ndio
Mimi naenda kwenye pointi yangu hii kwamba wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
wa Mungu
Alafu anamalizia akisema hivi, awezaye kulipokea neno hili na alipokee, sio lazimishwaye, sio ashawishiwaye, sababu
ndio. Yaani ni kwa kutaka mwenyewe, kwa
awezaye kulipokea neno
Shauri la mtu.
utayari wake mwenyewe. Ndio.
awezaye kulipokea neno hili na alipokee, kwa sababu anajua ukipokea neno hili ukiiga kwa watu tu utaishia njiani.
Na alipokee.
Kama mimi mswaba na watu wewe dada, kwa hiyo yani ndo hivyo hivyo ndo maisha yako yote. Kwa hiyo kama sisi wa Roma, si ndo kama nini? Wale sio masista, wale mashangazi, usio kama wale si. Yaani masuala ambayo baki na watu tunajiza.
Kwa kweli.
Nasema ningekuwa nimekurupuka nimeiga tu kwa mtu from no, nimeiga tu, ningeacha zamani.
Usingeweza.
Ningeacha. Kwa sababu sijakurupuka, nimejipanga, ndio maana niweza kusimamia pointi yangu. Sasa hii inasema matoashi ni mtu ambaye anataka ameamua kuishi. Ndio maana tusiongee sana, si dakika ngapi, hatujachelewa sana.
Towashi ni mtu ambaye ameamua au anaishi bila mme au bila mke.
Naam.
Bila mme au bila mke. Kwa hiyo mimi hapa wanasema kwamba wako matoashi.
Ndio.
Ni kweli kuna mahali Biblia imeandikwa habari ya ndoa, mwanamke atamwacha wazazi wake, atamkutana na mumewe, si nini, vipo vingi vya kusapoti ndoa, si zaeni wa vyote hivi vipo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ili wengi walionagi, hiyo inapitaga tu naona basi wanachana nalo, lakini kumbe amesema awezaye kulipokea.
Kweli. Mm.
Maana yake mimi nimejipima nilikuwa naliweza, mimi nikasema nataka niliishi.
Naam.
Ehe, kwamba wako matoashi waliozaliwa na aliye kutoka matumboni mwa mama zao, wako matoashi waliofanya na watu, tena wako matoashi walioamua kujifanya wao.
Ndio. Ndio.
Maana yake mimi sifa zote ninazo, sifa za kuolewa zote ninazo.
Mm.
Na mtu asijidanganye tu akisema kama mimi nimeamua kuchagua fungu hili kwa sababu mwili wangu ni mgonjwa.
Mm.
Ah, mwili wangu ni mzima kabisa.
Na afya zote.
Mzima. Mzima kabisa bila Bwana.
Mm.
Nikielekeza ibada zinapigwa.
Mm.
Lakini ambacho nimeshajua kwamba kimenituliza ibada ndio zimenipa utulivu mkubwa huu nilionao.
Naam.
Kwa hiyo nikiendelea kufanya ibada nitafikia huu mwili kufa.
Mm.
Yaani kufa kabisa kabisa. Sijafika, yani nisidanganye.
Mm.
Yaani kwamba ndio umekufa kabisa kabisa. Sijafika. Lakini umetulia sana, mwili umetulia sana, zile shoti, zile hisia chafu, zile ndoto za ajabu zile kule vimetulia sana, yani nimeweza kuvikalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama nimevikalia, nikilegeza tu kidogo ile nguvu ambayo imenifanya nivikalie, nivishindilie, nikilegeza tu kidogo vinainuka.
Mm. Naam. Mm.
Najua vinainuka na vitarudi kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo naendelea kufanya ibada, najua kwa ibada zitaweza kunisaidia na ibada zitanisaidia kwa hatua ndogo hii nilionayo, basi nitarupira vyenyewe vyenyewe.
Mm.
Rupira kama huyu atakuwa aje kurupira. Baba yetu Mnyakyusa mchungaji wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kaneno kakurupira anatumiaga sana, sema nataka niwalee mpaka mrupire.
Mm.
Kurupira daopo ni ile hali ya mishipa ya hisia za zinaa, yaani mishipa ya hisia mpaka inakufa.
Mishipa hiyo. Hisia. Haelewi kitu.
Yaani sala hiyo. Yaani inakufa kabisa.
Haelewi kitu. Yaani ipo tu.
Yaani inakufa kabisa kama mtu kama toasha ambaye amezaliwa na hiyo kutoka mama yake. Yaani mtu amezaliwa hana hisia, hana mawazo yoyote kuolewa, kuoa, yani hana muda navyo.
Mm.
Yaani akimkuta mtu na kijana hawana, sio kushuka tu kwa mdomoni, yaani anashuka kwa moyo kabisa. Wanafanya nini? Yaani yeye mwili wake upo hivyo au yaani haushtuki kabisa.
Yaani hauwazi chochote.
Ehe. Huyo amezaliwa na aliye kutoka tumboni mwa mama yake. Sasa hiyo hatua ya kurupira ni ile hali ya hisia za ufahamu, yani zile hisia, mishipa ya hisia za zinaa kufa kabisa.
Mm.
Yaani kufa, yani kufa vyenyewe vyenyewe.
Yaani upo tu unaishi, yaani uelewi kitu yani.
Sio kwa kujikaza. Sio, yani mishipa ya hisia imefanyaje, imekufa, ndio kurupira.
Yaani hujikazi wala nini. Imekufa. Yaani kama mtu unavyomuona amelala.
Kwa hiyo amekufa. Kwa hiyo naendelea kufanya ibada, najua ibada ambazo zimenisaidia kwa uchache huu zitanisaidia zaidi.
Mm.
Kwa hiyo mimi sema namshukuru Mungu sana, bora mmekuja kuniuliza, najua mtakuwa mmeulizwa mengi.
Kwa kweli tupata majibu.
Kwa kweli tutakuwa tuna majibu.
Ehe, karibuni tena.
Tunashukuru sana.
Nadhani kwa ufupi hapo nitakuwa nimeeleweka, labda kama kutakuwa kuna kaswali kafupi kafupi nikajibu haraka haraka.
Asante, umetusaidia sana. Kwa haya maswali tuliokuwa nayo, watu wanajiuliza sana.
Tutakuwa na vingi vya kujibu.
Eti
Kwa sasa
Amina.
sawa sawa.
tutawafafanulia vizuri.
Eti
Yaani tutawafafanulia vizuri na wataelewa.
kwamba sio mgonjwa
Si
Sio mgonjwa.
na alikuwa na jizini.
alikuwa we mtu alikuwa anajizini.
Wanajizinigi wagonjwa?
Hapana.
Manake mgonjwa yani mwili sijui mwili
We mgonjwa ni haelewi chochote.
Hatukuelezee chochote.
Mwanamke anamwona ni mdada, haelewi kitu.
mwanamke kama ni kijana anamwona ni dada mwenzake, ila mwingine mwili unakwambia huyu sio dadako, huyu sio kakako.
Mwanaume anaona ni
Lazimisha kaka fulani. Sio kaka we, kaka kaka eti
Inagoma.
Haingii kabisa.
kaka.
Yaani inakataa kabisa.
Haya dada. Amesema dada. Eti ni dadake. Dada yake wapi? Ana yake. Eti dada. Dada Sifa. Mi kakake. Mi kakake. Yaani hii. Ila yani huyo mwili ni mzima, huyo hajafa huyo. Huyo hajafa. Ila ambaye amekufa kaka yake ni yani mdada na mwani mdada. Kaka jana na mwani kaka ni.
Wewe Dasifa. Yaani anaona tumezaliwa tumbo moja.
Oh, hata watu mmoja saizi wamefika mbali.
Ila dunia leo, yaani hata tumbo moja unagusenguse tu unakuta baba mtu na mtoto
Hata watu mmoja wamefika mbali.
Mtoto kabisa.
Ehe.
vita.
Wewe. Sasa mpaka wanaparamiana fikiwa hawajaanza kutamaniana muda mrefu sana.
Kwa kweli.
Sasa kwa habari ya wokovu, kufisha mwili, hisia zikiinuka na mawazo ya zinaa ni chochote.
Mm.
Ndio maana watoto wanabaka, wazazi wanabaka watoto wao.
Mm.
Unakuta mtu amembaka mama yake, amemwingia chumbani, amebaka dada yake.
Mm.
Yaani zile hisia za zinaa zikishainuka ni chochote tu kichwa mbele, mbuzi, paka, panya, chochote.
Kinachotokea chochote.
Mm.
Wengine kana baka mgomba.
Somba somba.
Wengine kwetu kuna nimesikia anabaka mgomba, sijui ana ubakaji. Kwa hiyo kwa ufupi tuseme tunamshukuru Mungu kwa neema yake, na nadhani kwa maswali hayo mlikuja nayo itakuwa kwa uchache nimeelewa.
Mm.
Kabisa.
Basi tuishie hapo, tutakia wakati mwema wasikilizaji.
Tunashukuru sana.
Wakati mwingine tutarudi kuongea tena na tena. Ukiwa na swali, si dhambi ukikomenti hapo au ukiniuliza mimi mwenyewe kwenye namba yangu ya simu 0627 58 11 84, 0627 58 11 84. Kipiga nikawa sijapokea, pengine kwa sababu ya ubize wa kazi na shughuli za hapa na pale na ibada, unaweza kutuma pengine kama ni ujumbe, voice message WhatsApp, nitaikuta, nitajibu swali lako kwa sababu najua kwa maamuzi yangu haya yanawatatanisha wengi wengi sana.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu siko kuwatatanisha, nipo kuwasaidia na kuwaelewesha, nitaendelea kuwaelewesha na kufafanua tena na tena na tena.
Na tena.
Amen.